Okay, karibu sana katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Mimi ni kiongozi wa utalii katika hifadhi ya taifa ya Mikumi na hifadhi zingine Tanzania.
Yes, asante sana. Yeah. Yes.
Jina langu naitwa Saidi Michael Madebe.
Shukrani kwa kufahamu.
Karibu sana katika hifadhi ya Mikumi.
Asante sana. Okay.
Hifadhi hii ilianzishwa mnamo mwaka 1964.
Ndio.
Wakati ilivyoanza ilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 1070.
1070.
Yes.
Okay.
Ilipofika mwaka 1975 ikaongeza ukubwa na kupata kilomita za mraba 3230.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi 30.
3230.
Kwa hiyo ukubwa wa ile eneo sasa hivi ni kilomita za mraba 3230.
3230.
Taratibu wetu hapa kuna bei za viingilio kwa Tanzania, lakini kuna bei za viingilio kwa wageni wa nje. Hivyo basi kwa upande wa Tanzania kiingilio kwa mtu mzima kuanzia miaka 16 na kuendelea ni shilingi 5900. Lakini kwa mgeni wa nje ni dola 35.4, huo ni kwa mtu mzima.
Okay.
Kwa mtoto mdogo ni dola 11.8.
Mister, mimi nadhani kilichobaki sasa hivi nataka nikajionee na watu pia wanataka kujifunza vingi sana hapa Mikumi.
Sawa.
Kwa wacha twende tukaone yaliyomo ndani ya hifadhi hii ya Mikumi, au sio?
Karibu sana.
Asante, twenzetu.
Sawa. Hapa ni eneo la viboko na mamba wanaishi humu, lakini pia vile vile ni eneo ambalo wanyama wanakuja kunywa maji. Lakini viboko tunaona hapa ni nature yao ambao wanaishi katika makundi, na kwa sasa hivi maji yanapokuwa mengi pia vile vile inakuwa ni changamoto kwa mamba, kwa sababu maji yakiwa mengi huwa wanaingia chini ya maji, na pia vile vile ni center ya kunywa maji kwa wanyama wengine. Kama unavyoona pale kuna nyati wanakunywa maji. Hawa viboko wanakaa kwenye maji wakati wa mchana, wakati wa usiku wanatoka nje wanakula nyasi, then wanakula, then wakati baada ya muda fulani ikifika nyakati za asubuhi wanaingia kwenye maji. Na pia vile vile kiboko ni mnyama mzito, na kutoka tembo kwa uzito ndo anakuja kiboko.
Ana uzito wake.
Tunatambua kuwa tukianzia labda tembo mwenye tani 7, sawa, anakuja huyu sasa kiboko. Kiboko ni mnyama wa pili kwa uzito ambaye dume anafika kilo 3000, jike ni tani 2.5. Na uzazi wake unakuwa mara nyingi ni usiku, nchi kavu. Gestation period yake, yani muda wa kubeba mimba kwa jike ni mpaka miezi 9. Sawa.
Ulisema sababu moja ya pundamilia kutengana ilikuwa ni kwa sababu ya magonjwa. So ni kwamba anajitenga yeye mwenyewe, anajua ninaumwa, kwa nabaki nyuma, au inatokea tu kwamba ameachwa nyuma?
Akiwa anaumwa huwa anakaa eneo moja ndani ya siku 3, siku 4 mpaka siku 5.
Ni yeye mwenyewe anaamua kwamba ninaumwa, kwa natakiwa nibaki somewhere.
Si kwa sababu anakuwa ni dhaifu, hana uwezo wa kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo basi sisi kama waongoza watalii tunapoona mnyama katika hali kama hiyo, tunatoa taarifa kule main gate. Tunapotoa taarifa kule main gate, ndipo wanakuja madaktari wanamtibia. Wanyama huwa wanatibiwa hata wawe wakali kama vile simba au chui, wote wanatibiwa.
Okay.
Twiga ni mnyama mrefu kuliko wanyama wote duniani. Sawa? Twiga dume kutoka chini kwenda juu ana urefu mita 5.5. Sawa, huyo ni dume. Lakini jike ni mita 4.5, sawa? Hivyo basi tofauti kati ya dume na jike, dume ni mrefu zaidi. Lakini tofauti nyingine unaweza kuangalia katikati ya masikio kuna kama vipembe viwili, sawa? Zile pembe kwa upande wa dume zinakuwa ni ngumu na hazina manyoya nyoya, sawa? Lakini kwa upande wa jike zinakuwa ni laini na zina nywele nywele. Sawa jamani? Kama nilivyosema hapo awali, mnyama ambaye mara nyingi anakuwa peke yake tayari ameshakuwa na umri mkubwa. Tunavyomwona huyo tembo anakadiria kufikia kuanzia miaka 60 mpaka 70. Hiyo ni life span ya tembo, sawa? Kwa hiyo akishafika huo umri tayari anakuwa ameshazeeka. Lakini duniani kuna aina mbili ya vizazi vya tembo, sawa?
Kuna African elephant na kuna Asian elephant. Hawa Asian elephant wanapatikana katika bara la Asia, huko nchi za India, sawa? Na African elephant tunao katika bara la Afrika. Sasa tunayemwona hapa ni African elephant. Tofauti kati ya African elephant na Asian elephant ni kwamba wale Asian elephant ni wakubwa sana, wanafika mpaka tani 10, lakini masikio yao ni madogo. African elephant tulionao hawa ni wadogo, lakini masikio yao ni makubwa. Na tumewaita ni African elephant kwa sababu ukiangalia shape ya sikio lake vizuri ni kama shape ya ramani ya bara la Afrika. Ndio maana tumewaita hao ni African elephants. Sawa jamani. Hapa ni eneo la campsite. Ni eneo ambalo ni maarufu, wageni wanafika hapa kwa ajili ya kupanda huu mbuyu kwa kutumia ngazi mpaka juu. Kama tunavyoona tukiangalia nyuma ya mbuyu kuna ngazi tunayoiona hapo, sawa? Lakini huu mbuyu uko hapo una zaidi ya miaka 300, sawa? Mti wa mbuyu pia una faida kubwa sana katika maisha ya binadamu. Tunatambua kuwa mti wa mbuyu huwa unahifadhi maji kwa muda mrefu sana katika maeneo yake, sawa? Kwa unapoona mbuyu umeotea hapa, mara nyingi kando kando ya mti wa mbuyu kunakuwa kuna chanzo cha maji. Kwa mfano hapa tulipo, sawa? Tunaona mbuyu upo kule, lakini mbele kule kwenye mapori tunakoona kuna mti umepita ambao ni chanzo cha maji. Lakini mti wa mbuyu unazalisha matunda ya mibuyu, sawa? Matunda ya ubuyu yana faida kwa wanyama pia vile vile kwa binadamu. Kwa binadamu yale matunda ya ubuyu yanatumika kutengeneza juice, sawa? Na pia vile vile yale magamba ya mti wa mbuyu ni dawa ya malaria sugu. Unapoenda kuchemsha yale magamba, unapokunywa yale maji baada ya kuchemsha, inasaidia pia vile vile kwenye tiba ya malaria sugu.
Shukrani sana. Mimi niseme kwanza ongereni kwa mapokezi yenu ambayo mliotuonyesha, kwa sababu sikutegemea kama tungeweza kuenjoy kiasi hichi. Yale uliyosema kwa kweli yametimia, na vingine nimekuwa surprised sana, watu wamefurahi, wameenjoy. Kwa kweli Mikumi ni hifadhi nzuri sana ambayo yenye vivutio vizuri sana, lakini pia tuendelee jamani wa Tanzania kusupport kile alichokifanya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya The Royal Tour. Bwana, hapa tuko Mikumi, na Mikumi kama walivyoweza kusema kwamba bei zao ni nafuu sana sana. Watu kutoka Dar es Salaam tumekuja hapa na tumefanya camping, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni bei ambazo ziko affordable kabisa kwa Mtanzania wa kawaida. Jamani, unaweza ukaja hapa shilingi 5,900 kiingilio. Tunakwama wapi jamani?
Tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Asanteni sana Mikumi.
Karibuni tena, na tunaomba mkawe mabalozi pia vile vile wa kutangaza Mikumi na kuzidi kuongeza wageni wengine zaidi.
Ya, asante sana. Yes.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujio wenu.
Hamna tatizo. Sisi kama ID Imani Safari tuko bega kwa bega kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, hususan pia Mikumi.
Sawa sawa. Karibuni sana. Sawa sawa.
Asante sana, shukrani.
Karibuni sana.